Kuwa mbadala wa nini? Wa matendo. Yaani kuna watu hao wana hisia kwamba sasa unabadilisha, unasisimka tu na mambo, lakini hauchukui hatua yoyote. Unafundishwa sasa hivi hapo unafurahia, lakini hakuna chochote. Kwa hiyo wewe ni hisia, na wengi ndio hivyo. Na imani yetu katika Mungu haijengwi katika hisia, haijengwi jinsi unavyojisikia. Ndio maana wengi wanaona Mungu amewaacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Ni mtu anamwacha nani? Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako, wewe ndio unamwacha Mungu. Kwa hiyo unaona unapokuwa kwenye shida, unaona kama Mungu amefanya nini? Kakuacha. Ukiona mambo mazuri unakuwa na excited, unashangilia. Kuna wale wimbo walikuwa wanaimbaga zamani wale Wahindi, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi, una mambo baba we, mwisho wa mwezi, si ndivyo? Watu wanabadilika, si ndivyo? Kwa sababu fedha imeingia tarehe siku hii. Kama yani hata mwendo wake ikifika mwisho wa mwezi, mtu anapotembea mwendo wa mwisho wa mwezi unakuwa nini? Kwa sababu amepata hela. Huo wimbo una maana sana. Kama ukipata hela unakuwa na furaha. Ukipata una hela unakuwa una furaha. Halo, mimi ni sasa hivi nimemweza shetani. Hayo ndio wewe fanya unachofanya, mimi na furaha yangu iko pale pale. Iko pale. Juzi muona hapa jengo lilipoanguka, wala mtoto wa watu yuko nini pale pale. Najua kuna kitu hapa kizuri ambacho Mungu anataka kufanya. Haleluya. Kwa mfano jengo hili pale liliposhuka, nyewe muelewe, acha kuangalia, acha nao, niangalie. Haleluya. Maana yake kama Mungu asingeleta hii mvua wakati huu kidogo tu ikanyesha, mvua ikanyesha kidogo, pale ikashuka, alafu tukaweza kubadilisha mbao. Kama ingenyesha mvua ile mwezi wa 10, tumeshakaa vizuri kabisa, tuko tumerelax. Maana yake mvua ingenyesha, ina maana ingeshuka hiyo na mpaka na paa lote lingefanya lingeshuka, yamkini mpaka watu wangefanya nini? Wangeumia, labda wengine wangefanya nini? Wangekufa. Sasa lakini sasa hivi iliposhuka imetusaidia kuona hivyo na tukaboresha. Lakini utaanza kulia, Mungu umeniacha, umekuwaje? Mungu ulikuwa wapi? Mungu hujaona. Shetani sema sio kila kitu kumlaumu shetani. Biblia hata shetani hayupo. Haleluya. Wewe hisia zako za kusababisha kama mimi zamani nilikuwa nikienda kuomba nisiposema naona kama sijaomba kabisa. Yaani hapa Mungu, uwepo wa Mungu haujashuka. Sasa hivi najua hata nikifunga macho tu hivi, haleluya, ananisikia hata nisipopiga kelele ananisikia. Haleluya. Kwa mpaka uone mimi kwambia watu wengine wanavolia kanisani sio kwa sababu wanamlia Mungu. Wewe mwingine amekaa kwenye chumba kimoja na baba mwenye nyumba anamwambia ukipiga kelele na kufanya nini na kuhamisha. Kwa hiyo akitoka nyumbani huko, aidha amegombana na mume wake, aidha mambo yamekuwa magumu, hana hela, umeangalia hela imekataa, kila kitu hamna chakula, sasa unaangalia, alafu umeachiwa buku moja na unapiga mahesabu. Unaona hapa jamani nitafanyaje? Unatafuta kona moja kwenye kanisa kule, kama unakuja nyumbani umeshukuru. Mungu, Mungu, jamani, Mungu nitafanyaje? Mchungaji anasema, mwanangu amejaa roho. Hauna chochote, anawaza buku hilo atalifanyia nini? Hajapata nafasi ya kulia nyumbani, analia kanisani. Kwa hiyo hatuongozi na hisia. Haleluya tena. Sema amina. Hatuongozi na hisia zetu. Yuko mtu mmoja akamlalamikia Mungu, akamwambia Mungu, Mungu napokuhitaji ndipo ambapo unaponiacha. Alafu unaponiacha sasa inakuwa mbaya. Mungu akamwambia, sababu alikuwa Mungu alimuonesha kule kwenye kwenye snow, ukitembea unaona miguu, alikuwa akitembea anaona miguu minne. Anaona miguu minne, akitembea anaona miguu minne wakati ambapo kulikuwa kuna raha, anaona miguu minne ambayo ilikuwa ni tafsiri ya miguu ya kwake na miguu ya nani? Ya Mungu. Kaya anaona wakati wa raha Mungu yuko naye, naimba mapambio, haleluya, anashangilia, haleluya sana. Nimemuona, au wimbo unaopenda, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana.
Mguse tena, usiongozwe na hisia. Kama watu wengi wanaongozwa na hisia, ndio unakuta kuna siku anashangilia, kuna siku anafurahi. Siku ambayo amekula samaki anafurahia, akila dagaa ananuna. Unamnunia mume wako, unanunia watu, unamnunia hata mhubiri anapohubiri hapa unamnunia. Kwa nini unaongozwa na hisia? Tulipookoka hatuongozwi na hisia, tunaongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu halibadiliki. Hata kama unaumwa, ameshasema kwamba kwa kupigwa kwake wewe umepona. Ameshasema kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu ambayo anasema kwamba tangu kuumbwa dunia mpaka nimekuwa mzee sijaona mwenye haki ameachwa. Hautaachwa na Mungu. Mungu hajakuacha, hana mpango wa kukuacha, yuko na wewe. Amesema nitakuwa na wewe daima. Yuko na wewe kwenye magumu, yuko na wewe kwenye moto, yuko na wewe kwenye majaribu, yuko na wewe kwenye magonjwa, yuko na wewe kwenye kifo, yuko na wewe watu wakikataa, yuko na wewe wakikuacha, yuko na wewe. Mungu hajawahi kukuacha wala hatakuacha. Acha hisia, acha kuongozwa na hisia. Haleluya, haleluya. Hata kama daktari amekwambia utakufa, sema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Bwana yu pamoja nami. Bwana yu pamoja nami. Wazazi wangu wakiniacha, Bwana hataniacha. Haleluya! Tena piga shangwe, piga vigelegele, piga shangwe, acha hisia. Mwambie mwenzako acha kuongozwa na hisia. Mwambie tena. Haleluya. Na hisia sio mbaya. Haleluya. Usinipate vibaya. Lakini unapoongozwa na nini? Na hisia. Hata kwenye mahubiri wakati mwingine tunaongozwa na hisia. Tunafurahia. Na ukitoka, ndio maana ukitoka hapa mtu anafurahia sasa hivi. Ukitoka hapa kwenye mlango hapa, na shetani anajua, anakaa nje pale, anawasubiri wale wanaongozwa na hisia. Nakwambia uko unashangilia pale, si ndivyo? Sasa umetoka nyumbani vipi? Hamna chakula wala nini. Na nakwambia pia ukitoka hapa kwa nyumba yuko pale amekaa na kusubiri huko. Si uko unashangilia pale, wasema tu kwa Yesu, naweza mambo yote, tukuone sasa. Na ada ya shule hujalipa, tukuone sasa. Na huo ugonjwa uliokuwa nao utakuua. Unasema Mungu wangu. Oh jamani. Na kama ni binti akwambia wewe, yani sura yako ni mbaya, hakuna mtu atakaye kuoa. Unaangalia kwenye kioo hivi. Wewe unaangalia unasema jamani Mungu, hii sura mbona kama imekaa kama chapati? Mbona sielewi? Ndio hivyo, wewe ni mbaya, hamna atakaye kuoa, si ndivyo? Unafikiri watu wanaoa sura. Kama ni sura, watu wanaoa sura wazuri wangeolewa ambao unawaona kule, lakini wewe utaolewa na sura yako hiyo hiyo utaolewa. Haleluya! Kwa sababu umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kufanya nini? Na kupendeza. Mama zako usitembee kwa hisia hisia tu. Haleluya. Unahisi kila mtu anakuchukia. Kuna mtu anainuka anaanza tu mtu anamchukia, si ndivyo? Mimi niwaambia siku kipindi fulani watu wakawa wananiambia kichwa chako kama bofro. Sasa waliponiambia hivyo, mnafahamu bofro wenyewe mfuko wake ule mkubwa ule ndio inaitwa bofro kule Arusha. Kweli nilipoangalia nikaona kweli cheki kioo kweli kichwa kama bofro. Sasa nisikilize sasa, shetani kaanza kunihubiria. Sasa akasema hiki kichwa changu kama bofro nitafanyaje? Nikasema nitaweka miwani. Nikaweka miwani nikaona kwamba hapa ni pembamba, kwa hiyo miwani haikae vizuri. Nikasema Mungu wa mbinguni nisaidie. Nikasema tena nitafanyaje? Nikachukua na cape ile nikavaa, nijaribu, yani natafuta. Shetani amenihubiria. Nikasema da, lakini kuja kugundua kumbe ni bonge la handsome mpaka nikamwoa dokta. Haleluya. Sasa jiulize, ndio mwanamke hapo kioo kinakukataa. Kuna mwingine anaangalia kwenye kioo analia. Ukuta kajua limeng'ooka. Unacheki ukuta ndo una mweusi tena, unajiona wewe weusi umejisugua hamna kitu au wewe, lakini wewe ni mzuri. Haleluya. Usiende kwa hisia. Amen. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Unakuwa mnyonge. Mimi sasa kwanza maisha yangu ni ya Wangu. Haleluya. Sasa siishi mtu aniangalie, hanivishi, halilishi, na kaa zangu kivyangu, kila mtu atakufa kivyake, kila mtu hivyo hivyo. Usiku tunalala kwa kila mtu kwa zamu zake, kwanza hata inawezekana usiku halali, mimi nalala zangu. Kwa hiyo kila mtu akae kivyake. Uko peke yako kwenye hii dunia au uko na mtu mwingine? Ni wewe peke yako. Jipiganie, jipambanie. Haleluya. Usiamke leo una mudi, eti leo sina mudi. Hamna hiyo kitu. Ndio maana hata kazi unafukuzwa. Leo na mtu ana mudi, kukutana na mtu mwenye mudi ni shida. Leo anacheka, kesho acheki. Baada ya hivi wewe atakutesa. Kama ndio mke wako, ndio mume wako, ndio shida. Unashangaa.